Majeshi yajipange kupigana nami, wala hata siogopi, nitatumaini. Watesi wangu na maadui wakinijia, Bwana atainuka kupigana nao, sita nyong'onyea, sita tetereka, sita nyong'onyea, ninaye Baba mwenye nguvu, ninaye Baba anipigania, Baba ninaye Baba mwenye nguvu, ninaye Baba anipigania, Baba mimi na wewe. Siwangamize Baba, hawajui walitendalo. Nifundishe kupenda, sikuchukia na kuomba, wakujue, wakupende, wakuche wewe, wabadilishe ile mioyo migumu, wakuche wewe, Simba kabila la Yuda, mtetezi wangu, nitakutumaini wewe, mlinzi wangu, sita nyong'onyea,
Baraka. Ndio. Najua kuna wengine wanaumwa, wengine wana changamoto mbalimbali, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu anaweza kutuponya. Amina. Sawa, basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru Bwana kwa ajili ya watu wako uliowaumba kwa mfano wako. Tazama Bwana, ulituweka duniani kwa makusudi yako, na ukatupa ardhi, ukatupa mbingu, dunia, ukasema tutawale. Na Bwana Yesu, lakini kwa sababu ya dhambi, Adamu na Hawa walipokosea, dunia iliharibika, dunia iliathirika, sisi pia tukaathirika. Lakini Bwana Mungu, bado wewe ulitupenda. Neno lako linasema ya kwamba ulitupenda toka zamani, tulipokuwa bado wenye dhambi, ulimtuma mwanao Yesu Kristo akaja kafa kwa ajili yetu. Alipokufa, alikufa kwa ajili ya kila mmoja, na anao uwezo wa kuponya magonjwa, anao uwezo wa kufufua wafu, anao uwezo wa kuweka huru na kuinua viungo ambavyo vimedhoofika kwa sababu ya magonjwa na tabu za dunia hii. Bwana, ninaomba mkono wako wenye nguvu na rehema ukawashukie watu wako hao, ukawaponye Bwana na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga na kuamuru nguvu zote za giza zinazowatesa kuwaachia katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ukuu wako na uweza wako, ukawafunike e Bwana, ukawaongoze, ukawapiganie, walinde na maadui waonekanao na wasioonekana, watunze waingiapo na watokapo, walinde kati yao na mifugo yao, ukaibariki, wape chakula cha kila siku Bwana, watunze na kubariki shughuli zao katika jina la Yesu. Misingi ya kuzimu tunaiamuru kutoweka katika kazi zao. Tunaachilia baraka juu ya kazi zao, afya zao, familia zao, watoto wao, wazazi wao. Tunawaombea neema yako Bwana, ukawafunike kwa uweza wako na neema yako Bwana ikatawale katika kijiji hiki cha Mwera. Tunatangaza Bwana baraka juu ya kijiji cha Mwera. Bwana Mpera, Mpera kwa jina la Yesu. Kijiji cha Mpera Bwana kikabarikiwe na wewe, kuanzia mwenyekiti na wasaidizi wake wote, mtendaji na viongozi wote, wajumbe, ukawabariki Bwana, ukaachilie baraka. Tunatangaza umeme mahali hapa, kwa sababu tulisikia kwamba wanahitaji umeme, hata viwanja hivi havina umeme. Tunafungua milango ya umeme katika kijiji hiki, tunafungua milango ya barabara katika kijiji hiki, tunafungua milango ya hospitali katika kijiji hiki, shule ya msingi. Tazama wa raia Watoto wanasomea mbali, wanatembea umbali mkubwa kupata elimu. Bwana, leta shule katika kijiji hiki cha Mpera kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza zinazozuia maendeleo amuru kutoweka katika kijiji hiki. Tunatangaza nuru yako Bwana ikatawale mahali hapa. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda na kwa kuwa umejibu maombi yetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Tunawapenda na tunawaombea.
Amina.
Mungu awabariki sana.